Bwana Uncle G, yani hiyo clip ambayo imepita hapo ukitazama kwa muonekano, mfano kama yani kama ni mimi pale siwezi yani kabisa yani hata yani mimi nataka kwa fimbo kwa sababu unajua kioo, yani angalia kioo jinsi kilivyo.
Mimi napanda. Mimi navuka.
Yani upite pale, yani unaona kabisa hapa sinaenda chini, afu chini ukiangalia kwanza mimi nilivyo kichwa changu.
Afrika mimi navuka. Kwa sababu mimi sinaga kiwewe unajua. Mimi kuona kizunguzungu mara nini, mimi hamna. Wewe mwenyewe umeona majuzi kati tulivyoenda Rusumo pale.
Hamna hiyo.
Watu walio wengi wakifika pale kwenye daraja la Rusumo wakiona yale maporomoko wanaogopa. Lakini mimi nakwambiaje hata kwenye yale machuma napanda.
Ah, yale anayokaa wale manani wale nyani.
Ya pembeni wanapokaa nyani. Mimi napanda.
Hatari. Bwana mtazamaji, kipindi ni Mjadala, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G ambapo leo bwana tunaangazia hivi vitu vya utalii hivi. Unajua Tanzania tumebahatika kuwa na vivutio vingi sana, mbuga za wanyama na vitu mbalimbali. Lakini sasa tumeona hii inatokea maeneo fulani duniani na nasikia bwana huenda ndo likawa daraja la kipekee. Uncle G, hili daraja kwanza linapatikana wapi?
Daraja linapatikana katika taifa la China na ni moja kati ya daraja ambalo tunaweza tukasema limevunja rekodi kwa kuwa daraja kwanza ambalo lina vioo na chini, yani lile daraja liliko kwa juu ni kina kirefu sana kwenda chini, ambapo pia ni kivutio kikubwa sana cha utalii na watu wengi wanapofika China basi hutamani kutembelea katika lile eneo, lakini japo wenye kiwewe basi huwa wanapata changamoto kweli kuvuka kwenye lile daraja, lakini watu kama sisi ambao hatuna kiwewe tunavuka vizuri.
Lakini Uncle G, yani tuache uongo, tuongee tu ukweli. Yaani vivutio vyote kwenye kutengeneza kabisa nchi kama nchi utalii haijaona mpaka kutengeneza kitu ambacho kinatisha kama kile. Yaani mtu kwenda pale.
Hapana, sio kwamba kinatisha, ni kitu ambacho kuna watu ambao wanapenda na wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuliona lile eneo. Na of course kama mimi pia nikipata bahati ya kufika pale, basi lazima lile eneo nifike na nivuke kweli katika vile vioo, kwa sababu wale wengi watu wenye kiwewe basi naweka rekodi ya kupita kwenye daraja ambalo limevunja rekodi pia.
Unaenda. Unaweka rekodi. Okay.
Yeah. Kwa hiyo naamini hata Tanzania pia tuna maeneo kama yale, na sisi kwa sababu tuna kama taifa la Tanzania linawekeza kwenye swala zima la utalii, basi ambapo pana maporomoko, mabonde kama yale, basi wakiweka daraja kama hilo, watu kama sisi ambao tunapenda tutakuwa tunaenda na tunalipia, tuna spend.
Umeona ile clip lakini umeona jinsi ambavyo kwanza yule mtoto akiwa anapita, clip ambayo kabla hatujaanza ilikuwa imeanza yenyewe. Kuna mtoto
Yeah, yule mtoto ukimwangalia
kama anaruka hivi.
wakati anavuka, yeye katika mindset yake anapachukulia kama ni padogo, akili ya utoto hii. Kwa hiyo anaamini kwamba anaweza kapiga hatua kutoka ile sehemu ambayo haina kioo mpaka sehemu nyingine ambayo haina kioo, lakini anajikuta anatumbukia ile eneo. Lakini ukimwangalia hana woga kabisa, hana hofu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani panakuwa panavutia. Kwa maana hiyo kwamba pia ni akili za kitoto, yeye alikuwa anawaza anaruka ni padogo. Kwa hiyo ingekuwa ni kama ni uhalisia lile eneo basi halina kioo, ni sehemu ambayo ukikanyaga unaenda chini, basi mtoto ashatumbukia.
Okay, kwa Tanzania sasa tuangalie nchi yetu Tanzania kama Tanzania tumebarikiwa kuwa na vyanzo vingi sana vya sehemu za utalii. Tuna mbuga za wanyama mbalimbali kama Serengeti, sijui kuna Mikumi, kuna Burigi, zipo nyingi sana, kuna Ngorongoro, sijui kuna zipo nyingi sana.
Na Burigi. Ukienda Kigoma mpaka kuna Gombe.
Gombe. Sasa ukiangalia kwa nchi kama Tanzania, na tumeona Mheshimiwa Rais wakati ameingia tu madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya ili kuhakikisha utalii wa Tanzania unakuwa ni kipaumbele na watalii wanakuwa wanavutiwa kuja nchini kwetu, ametengeneza ile filamu ya Royal Tour na tumeona matunda yake angalau yanalipa. Wewe unazungumziaje utalii kwa hapa nchini Tanzania, kwa hususan kwa watu wa ndani? Kwanza kwa upande wako umeshawahi kutalii sehemu ngapi?
Mimi nimefika maeneo mengi ya kutalii.
Naam.
Nadhani nimefika Mikumi,
Okay.
nimefika eneo moja inaitwa Amboni pale Tanga. Nimefika kuna maeneo mengine nimeyasahau majina, kwa kule kule Tanga.
Okay.
Kule kule Tanga. Tuseme kuna sehemu zingine unakuwa unatalii Sehemu ambazo ukishafika pale unaziona amazing, unapita na nini.
Mm.
Rubondo National Park, lakini pia Gombe pale National Park.
Yeah. Mm. Kigoma.
Maeneo mengi naweza nikasema. Katavi National Park pia nimefika, lakini pia kuna haya mapoli tengefu, wanasema mapoli ya akiba.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda Nyabugombe bwana, ukifika kwenye
Hivi nikukatishe kidogo. Kuna yani faida gani ambayo wewe kama wewe umeipata ili sasa kwa mtu mwingine? Unajua Watanzania wengi watu wa ndani, kuna ule utalii wa ndani. Hapa sasa tunazungumzia sisi kama Watanzania. Watalii, ule utalii wa ndani. Tukiacha kusubiria watalii kutoka nje, wazungu, yani watoke huko ndo waje kutalii, wakati sisi tupo Tanzania hapa hapa. Nauli sio kubwa na sisi kwa Watanzania tugewa kipaumbele. Yani unakuta viingilio tofauti na watu wa nje. Na kuna watu ambao wanashindwa kwenda huko wakati wa mapumziko ama kutembelea. Wewe kama wewe ukiwa umetembelea, labda ni faida gani ambayo unakuwa unaipata ukienda kutalii?
Ya, ni kweli. Kwanza nianze na Watanzania. Watanzania hatuna mwamko wa kufanya utalii, na huwa tunaamini kutalii ni kama kupoteza fedha au kupoteza muda pia.
Okay.
Lakini faida kubwa ambayo mimi naweza nikasema nimeipata ni kwamba napata elimu kwanza ya masuala mazima ya ikolojia. Kwa mfano nakumbuka kama kipindi kwenda Bagamoyo, kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza pia katika masuala mazima ya historia, umeona, na kuwa najenga knowledge ya uelewa vitu fulani. Kwa hiyo unakuta kuna vitu nilikuwa naviangalia kwenye filamu, kuna vitu nilikuwa naviangalia kwenye vitabu, kwenye zile picha za vitabu, picha za mitandaoni, lakini unafika pale unaambia bwana, ushawahi kumuona simba?
Mm.
Simba ndo huyo hapo.
Mm.
Ushawahi kumuona nini labda twiga? Twiga ndo huyo hapo. Bwana, tembo yule pale, nyani yule pale, sokwe yule pale, au kama ni ngedere wale pale, au kama ni nyoka aina fulani wako pale, sijui kuna ngiri, kuna nini, unawashuhudia kwa macho yako.
Yeah. Mm. Mm. Wanyama wa aina nyingi sana.
Bwana, pale kuna mamba yule pale. Nakumbuka tulienda Tanga sehemu moja, ndio maana nikwambia kuna sehemu zingine nimefika nimesahau jina.
Mm.
Kuna sehemu moja kuna sio wanaita maji moto, kitu kama hiko.
Yeah.
Kuna mamba fulani hivi.
Yeah.
Yaani mamba tumezoea kuona katika rangi fulani, lakini yule mamba ni wa ajabu, yaani mamba mweupe. Mweupe.
Sijawahi kumuona.
Sasa hata kwenye filamu, kwenye vitabu, kwenye nini hatujui kuoneshwa mamba mweupe, lakini mimi nilimshuhudia pale maeneo ya Tanga, nadhani wanaita maji moto, kitu kama hiko.
Mm. Mm.
Kwa kuna maeneo mengi ambayo naweza nikasema nimefika, lakini mpaka mengine hayapo kichwani.
Ko sawa, faida tulikuwa tunaenda kwenye faida.
Lakini faida kubwa ni hiyo kwamba unatengeneza knowledge ya ufahamu wa vitu, unajipanua kiufahamu.
Mm. Mm. Mm.
Maana ukienda kwenye mbuga za wanyama basi kuna masuala ya ekolojia ambayo unafundishwa pale, lakini pia unapokuwa katika maeneo kama ya national park, kwanza unakutana na watu tofauti tofauti, lakini pia kuna mazingira ambayo unakuwa amazing kwako, ambayo pia unaweza ukakaa, ukalala, ukarelax, ukatengeneza mindset yako.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza ukakuta kuna baadhi ya watalii ambao wanatoka nje, anajikuta anatumia muda mwingi sana huko mbugani kwa sababu ya yale maisha ya wildlife.
Mm.
Yaani kuna ka feeling fulani unakuwa unakapata unapokuwa kule, tofauti na huku unakutana na migari mingi, manini, moshi, miziki, mafujo, mavurugu, manini.
Mm. Mm.
Yaani kule unaweza kukuta kuna sehemu ambayo ukipelekwa, yaani unakaa hapana kelele, unasikia hata sauti za ndege, upepo, nini, wanyama, ndio sauti unazozisikia.
Kuna msemo nausikia kwamba wanasema upande wa maadili, lakini kwenye ile culture tunasema kama utamaduni wetu tumekuwa hatufati sana ja maadili huwa asilimia kubwa, lakini pia ule utamaduni wetu tumekuwa hatufati. Labda unadhani huu pia inatokana na watu kuto fahamu asili zao, kwa sababu labda nikikutolea mfano, mtu labda anayezaliwa Iringa, kuna sehemu kama Gangilonga ambapo inasemekana Chifu Mkwawa alikuwa kama akijificha akiwa sehemu ambayo anafanya mambo yake makubwa, lakini sehemu ambapo ziko sehemu nyingi sana ambazo zipo, na mtu kama mtu wa Iringa mfano Mhehe anaweza akawa akitembelea zile sehemu na kwenda pale ambapo sehemu ambapo amezikwa Chifu Mkwawa, ambapo kuna makaburi na machifu mbalimbali, labda anaweza akajifunza mambo mengi, akapewa asili yake, akafahamu vitu vingi na akatengeneza ule ujasiri na akakubali asili yake. Labda kuto kufata sasa na kuto kutembelea sehemu kama hizi pia inatengeneza kwa Watanzania au kwa baadhi ya watu kutokuwa na utamaduni wa kwetu, badala yake tunafuata utamaduni wa watu.
Labda kwa haraka tu nisiwe na maneno mengi na niende moja kwa moja kwenye point, ni kwamba Mtanzania au tuseme Watanzania walio wengi wana hali fulani ya kukataa kwanza asili yao, yaani hawautaki Utanzania, wanataka kuishi uzungu, yani maisha ya kizungu, umeshanielewa?
Unyamwezi mwingi.
Lakini wanataka kuishi maisha ambayo pia hayaendani na mazingira tulionayo katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamepoteza maadili, watu wamepoteza heshima zao, watu wamepoteza vitu vingi sana vya muhimu kwa sababu pia hawaitaki asili yao. Sio kila mtu ambaye anakiuka maadili kwamba hana ufahamu. Kuna watu wanafanya makusudi, yaani anafahamu anachokifanya sio sahihi, lakini yeye anakwambia anatembea, anaenda na wakati.
Sawa, mimi natamani tumalizie kipindi chetu, na kwa sababu ya muda sio rafiki, basi twende mwisho kabisa. Neno la mwisho la kuambia Watanzania kuhusiana na utalii, hususani kwa utalii wa ndani, unawaambia neno gani?
Labda kitu ambacho naweza nikasema, tumeona hii daraja liko China na watalii wengi wanaenda pale, lakini Tanzania hii bado pia tuna madaraja ambayo yanavutia, ambayo mtu pia anaweza kwenda kujionea na kutalii. Mfano ukienda Dar es Salaam pale kuna daraja la Kigamboni, wanasema Nyerere Bridge. Unaweza ukaona ni jinsi gani ukifika pale, ukiwa pale basi katikati ya bahari tu unavuka ukiwa usipande gari, utembee kwa mguu pale darajani ndio utaona mandhari vizuri. Lakini ukija kuna Tanzanite, ukiangalia Tanzanite ni daraja ambalo pia ukipita usipande gari, yaani pita kwa mguu ili uweze kuenjoy vizuri.
Kalizindua mama ili kabisa.
Lakini si hivyo tu, ukija Ngara kuna madaraja ambayo pia yanavutia, moja ikiwa ni Rusumo. Ukifika pale bwana Rusumo, utaona mandhari mazuri ya darajani pale. Kwa kila sehemu inakuwa ina mandhari yake ambayo yanavutia kwa aina yake kulingana na uhalisia uliopo. Unajua kitu cha halisi au kitu cha asili kinakuwaga kina mvuto fulani hivi. Lakini kuna daraja hili maeneo kama nakaribia kuja kwenye milima ya K9 hapa kuna daraja zuri sana ambalo pia linavutia la machuma yale. Lakini pia kwa watu ambao wanaishi maeneo ya Tabora, Morogoro, wapi, Dodoma, kuna maeneo ambayo treni imepita, wamejenga madaraja ya mazuri cha ukweli.
Sawa, okay.
Lakini pia wasisahau kwenda Kilosa pale Morogoro ambapo treni inapita chini ya mlima.
Okay, mimi nikushukuru sana Uncle G. Mtazamaji, huyo ni mchambuzi wetu Uncle G ndani ya Simamia TV akiwa ametupa vitu vingi sana. Lakini kubwa zaidi utalii bwana, utalii ni muhimu, ndio maana tukakuletea kwanza kuhusiana na ile daraja la China, na mwisho wa siku tukaangukia utalii wetu wa Tanzania ndani hapa. Je, tunajitoa vipi kwenda kufanya utalii wetu wa ndani? Uncle Jimmy, naamini kipindi chetu kimeisha, na mtazamaji pia anaweza kuweka maoni yako hapo chini ili twende sawa kabisa. Na hii ni Simamia TV, unaweza pia kutuma maoni yako kwa namba yetu ambayo inapita hapo. Unatamani kitu gani tukiongeze ili twende sawa kabisa. Asante.